Ya sita, ukitaka kujua unaishi kwa imani, kagua lini mwisho umesoma Biblia yako kulisha roho yako. Kagua lini umesoma Biblia kulisha roho yako. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Ni rahisi sana kuingia kwenye jaribu la kusoma Biblia, kuandaa ujumbe, kuhubiria watu. Lakini lini naisoma kwa ajili ya faida yangu? Mjitahidi sana msitafute maneno ya watumishi, mtafute neno la Mungu.
Amen.
Men have words, but God has a word. Wewe umekaa hapa, kila mmoja jiulize wewe kama wewe. Mwisho ulipofungua Biblia ujisomee ni lini? Hilo linakuonyesha kama unaishi kwa imani au unaigiza, umefuata mkumbo. Na wahenga wakasema katika msafara wa mamba, na tuseme vizuri, katika msafara wa mamba. Sasa jitahidi uwe mamba, usiwe don't say it. Lini umesoma Biblia yako kulisha roho yako? Linaonyesha unaishi kwa imani. Na ili hauhitaji mtu kukukagua, ni wewe, it is a personal check. Una ka-app ka simu kwenye simu yako, app ka Biblia kwenye simu yako. Lini mwisho umekafungua usome? Simekuwa wa kisasa, mbebi vitabu hivyo ni vya wazee. Wananionaje nimeshika Biblia hili lote kabisa, napita sokoni na wananionaje? Sawa, wewe ni wa kisasa, powerful. Una tablet, una iPad, una iPhone, yani vitu vyote ni I, I, I. Sasa kama vyote unavyo I, lini umefungua hiyo I yako isome kwenye iPhone app ya Biblia? Litakuonyesha kama unaishi kwa imani au la. Unaona Roho wa Mungu anavyokuhukumu ndani yako? Do you feel it? Ndio maana amesema ukisitasita sina furaha na wewe. Already Roho wa Mungu anakuhukumu. Wote mlio na WhatsApp kuna kitu kinaitwa last seen. Kama una WhatsApp ya kweli, ina kitu kinaitwa last seen. Mara ya mwisho ulipofungua ile WhatsApp yako, kwenye Biblia yako last seen yako ni when was it? Muulize jirani yako, last seen kwenye kusoma Biblia ni lini?
Last seen kwenye kusoma Biblia ni lini?
Anasema soma Biblia yako, neno la Mungu ndio taa. Huna imani kama usome Biblia. Huna imani kama huna neno la Mungu. Daudi akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Wewe una kitu gani kinachokupa hukumu moyoni mwako kienda vibaya? Kama huna neno, umejaza maneno ya wanadamu. Maneno ya wanadamu hayatakufikisha popote. It is the word of God. Haina maana uende ununue simu ya 300,000 ukose Biblia ya shilingi 20,000. Lakini vyote ni matokeo ya uokovu wa kisasa. Kwa sababu unakuja kanisani, namshukuru Mungu. Yaani muda wa Biblia mnasubiria waweke pale kwenye TV wote. Na wengine wanakuazika, mbona wanachelewesha? Mbona wanachelewesha? Waweke haraka mistari. Jiletee nini? Hebu nionyeshe Biblia yako. Ona sasa. Aha. Safi mzee wangu, powerful. Onyesha Biblia yako. Usije ukainua simu, maana Wachina wakizima huo mtambo, wakizima hiyo app. Kila siku wanasema update app of the Bible ina update wa nini? Mnunue Biblia. Mnaenda mbingu ipi? Mna neno la Mungu nalitoa wapi nyie? What are you feeding your spirit with if you don't have the word of God? Mnaishije nyie? Listen to me people of God, mnielewe. Ukisema una imani, neno Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Na katika Ufunuo anasema heri amebarikiwa huyu alisomae na alisikiae. Buy yourself a Bible. Si kitu kibaya. Katika maazimio yako ya mwaka huu useme mwezi huu wa pili, mwezi wa tatu, I'll read some verses for myself. At least uwe na mstari unaosema ndio nguvu yangu mwezi huu. Msisubirie tu sisi tuwahubirie. Ukikutana na mchungaji ambaye hajui neno na ni mpigaji na wako wengi sana, atakufundisha anavyovitaka yeye, sio neno la kweli. Lazima akihubiri na wewe ufunguo ukague uone, haya anayoyasema ndivyo yalivyoandikwa humu ndani, au anatubadilishia mistari. Please buy yourself a Bible. If you're a man, a woman of faith, eat the word of God. Nguvu yetu inatoka humu ndani, not anywhere. We are powerful because we are filled with the word. Shetani anatuogopa kwa sababu tunalo neno. Biblia inasema uliangalia neno lako apate kulitimiza. Haangalii nyuso zetu zinazotoa machozi tukiomba, analiangalia neno lako apate kulitimiza. Wewe umeokoka. Buy a Bible.